Umepoteza kwanza kwenye first half ulionekana kudominate licha ya kuwa umetanguliwa magoli. Nini ambayo ilikuwa ni approach yako kiufundi kwenye mchezo?
Kwanza tulitaka lazima tumiliki sana mpira. Tunajua KMC ni timu nzuri, timu ambayo tunaifahamu. Kwangu mimi naona ni timu ambayo inacheza sana mpira chini. Kwa hivyo lazima na sisi tuweze kuona tunawadhibiti vipi katika maeneo ambayo yale tunalazimisha wafanye makosa, na tuliweza kufanya hivyo, lakini kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya nimesema bado tulikuwa hatujatumia zile nafasi ambazo tumezipata katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili kama ulivyoona tumeenda kufanya mabadiliko tena, tukaweza kuzungumza na vijana vizuri, kuweza kuwapa majukumu ambayo yanahitajika kwa sasa kwa dakika zilizobakia. Wameenda kuyatimiza vizuri. Kama unavyojua wale ni wachezaji ambao wazoefu katika klabu ya Mlandege na wale walioanza kipindi cha kwanza wengi walikuwa wapya. Kwa hivyo tunahitaji kuona timu bora, timu yenye muunganiko. Kwa hivyo tunahitaji kwanza kuona kila mmoja amepata nafasi hii. Kwa hiyo kikubwa sisi tunajiangalia zaidi kwenye mashindano ambayo tunakwenda mbele. Na haya tumeangalia vizuri kwa sababu ni mashindano ambayo yanahitaji kitu kwetu, na sisi tunahitaji kitu kupitia mashindano haya. Kwa hivyo kikubwa zaidi mimi niseme Mlandege itaendelea kukaa sawa, kila siku tunaenda kuitengeneza kuona tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya.
Sehemu gani bora kwenye mchezo wa leo kwa upande wa KMC wapinzani wako?
Mimi niseme ni mbele kwa sababu wametumia makosa ambayo tumeyafanya. Makosa ambayo wametumia wametuhukumu. Watu wapongeze kwa sababu magoli yote tumeona tumezembea baadhi ya maeneo wameweza
Sasa kocha, kuna wachezaji ambao wamekuja wageni wa Brazil, viwango vyao na kuelekea msimu ujao na lipi la kuwazungumzia?
Kwa kweli Brazil tumeona ni wazuri kwa kiwango chetu na mpira wa kwetu tunaona wanaweza kutusaidia. Kwa hivyo bado tunawaamini na tuna imani watatupa kitu. Kwa hiyo hii tunatafuta sana ni muunganiko sasa. Kuona wa Brazil na wa Tanzania tunacheza timu nzima, world team tucheze vipi ili tuweze kupata matokeo. Lakini maingizo yao kama unavyojua walikuwa safarini wa muda mfupi wa mwasili, kwa hivyo bado kidogo hawajapata kugain vizuri.
Mwishoni hapa timu yako ndio kama imeamka kutafuta mabao ya kusawazisha kidogo almanusra. Unaizungumziaje na kuelekea mechi ambazo zinafuata?
Ndio mpira kwa sababu aloingia na matumaini ya kuweza kutupa matokeo na aliotoka alikuwa na matumaini ya kutupa matokeo, lakini walioingia ni nguvu mpya, wameenda kumaliza yale makosa ya KMC ambao wameyafanya sehemu ya ulinzi, tumeweza kuwahukumu nao vile vile. Nadhani kama ingekuwa bado muda ungekuwepo zaidi, basi tunaweza tukafanya, tungeweza kufanya kitu katika dakika 3 zilizobaki.
Pengine.
Kwa sababu mchezo wa leo kwa benchi la ufundi tumepata kitu, tumesoma kitu na tumewasoma wachezaji wetu na tumewapongeza kwa kile ambacho wamekifanya katika uwanja wa huu KMC. Kikubwa zaidi waendelee kuja kwa wingi, waendelee kuisapoti na vile vile wape moyo wachezaji wao, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo leo tumefanya makosa, Mlandege imefanya makosa. Sio kafanya makosa mtu mmoja, kwa hiyo Mlandege yote imefanya makosa, ndio maana tumehukumiwa.
Asante.
Asante.